Lakini ni mwanaharakati. Nina taasisi yangu inaitwa Voice of Women Africa. Lengo la taasisi hiyo ni kwa ajili ya kuwa ni voice of the voiceless women ambao wanakutana na changamoto nyingi ikiwemo kufanyiwa domestic violence na wenza wao. Kwa hiyo tunawakaribisha Voice of Women Africa. Tupo kwa ajili ya kupambana na harakati hizi kwa sababu inaonekana kwamba violence imekuwa ni rampant sana, na nahisi ni kwa ajili ya policies ambazo zipo, lakini tutapambana, tutaomba kwa ajili ya serikali hii yetu sikivu ya Mama Samia Suluhu, watafanya reformations and tunategemea kuwa na society ambayo everybody can live freely from violence na kila mtu ajione kwamba yuko salama anapokaa Tanzania hii. Kwa hiyo pia niwaombe kama kuna mtu ambaye anamfahamu mtu ambaye hana mkono, ambaye amepoteza mkono kwa ajili ya changamoto zozote zilizosababisha yeye akapoteza mkono wake, ninamkaribisha ajiandikishe, tutamsaidia kupata mkono bandia bure kabisa, free of charge.
Kwa jina anaitwa Influencer Doto Magari, ndio balozi mkuu wa tamasha hili la Kizimkazi. Mwenyewe muasisi mwanzilishi ni mama. Kwa hiyo hamna jambo dogo, hili jambo ni kubwa mno, kutokana mwenyewe mwenye mji wake ndio alolianzisha na ndio alolisimamia dunia nzima. Watu ni Kizimkazi Festival tu, alokuwa bara, alokuwa mjini, alokuwa mikoani, watu wote wako hapa. Kwa hiyo dunia nzima hii Kizimkazi Festival ndio habari ya mjini kwa kipindi hichi, wa Mtwara, wa Lindi, wa wapi, dunia nzima Afrika Mashariki ni Kizimkazi tu. Hakuna sofa sofa kafaa wema akiba. Leo dunia inaniangalia, nimekuwa balozi mkubwa wa Kizimkazi Festival. Mama anaupiga mwingi, Mama Samia uendelee 2025 mitano tena. Alipo mama na sisi tupo. Jamani wawekezaji, Zanzibar ndio hii mitaradadi, Zanzibar ndio ishaachiwa jamani, kila mtu aje mwenye nguvu zake aekeze. Zanzibar imekuwa kama Dubai sasa hivi.